Mheshimiwa Spika, serikali ya CCM chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepeleka fedha nyingi sana kwenye mawizara, mikoa na wilayani kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi yetu. Natoa rai kwa mawaziri wenzangu na watendaji wote serikalini kufuatilia matumizi ya fedha hizi na kuchukua hatua stahiki pale fedha zinapotumika vibaya pasipo kusubiri mbio za mwenge, ziara za viongozi wakuu wa kitaifa ama taarifa ya CAG. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa muundo wa utawala katika nchi yetu, kila ngazi ina uongozi ulio kamili wa serikali. Tunao wa kupanga, tunao wa kufanya malipo, tunao wa kukagua, tunao wa kutathmini, tunao wa kuchunguza, tunao wa kukamata, tunao wa kupeleka, wa kupeleleza, tunayo magereza ya kuwaweka wahalifu na tunao watu wa kuhukumu. Kwa nini tunasubiri mbio za mwenge, ziara za viongozi wakuu wa kitaifa au taarifa ya CAG? Kila siku tunaishi huko huko. Nitoe rai kwa viongozi wetu wote serikalini mlioko kule kwenye miradi, tusijidogoshe. Tumepewa mamlaka, tuyatumie kudhibiti rasilimali ili kazi anayoifanya mama ya kutafuta fedha iwe na manufaa kwa wananchi aliowalenga. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa viwanda, uwekezaji na biashara, serikali ya CCM imeendelea na uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji wa kibiashara ili kuongeza ushindani wa Tanzania katika soko la kimataifa. Kutunga sheria mbalimbali za uwekezaji Tanzania, kwa mfano sheria namba 10 ya mwaka 2022. Mafanikio mengine ni kuboresha sheria mbalimbali, sheria ya shirika la wakala wa meli Tanzania sura namba 415, lengo ikiwa ni kuondoa mwingiliano wa majukumu na taasisi zingine. Hatua hizo serikali imelenga kuleta mafanikio mbalimbali ikiwemo kupunguza wastani wa siku za kupata vibali katika mamlaka za udhibiti kutoka siku 14 hadi siku 3. Katika juhudi zingine, serikali inakusudia kuondoa vikwazo vya kibiashara. Serikali inafanya marekebisho ya sheria makampuni sura namba 212 kwa kuongeza kifungu cha 452A ili kumpatia mamlaka waziri mwenye dhamana ya biashara kwa kushauriana na waziri wa fedha kutoa msamaha wa ulipaji wa ada na kuwasilisha nyaraka nje ya muda. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ni pamoja na kutoa notice. Notice hiyo itaainisha kampuni zinazohusisha taarifa zake kwenye mfumo ndani ya kipindi cha miezi 12 ambapo zitasamehewa 50% ya ada na kuwasilisha nyaraka nje ya muda. Marekebisho hayo yatazihusu kampuni ambazo zilisajiliwa kabla ya mfumo wa online registration kuanza.